Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza watu wengi ambao Mungu aliwafanikisha, lakini mmoja kati ya mtu ambaye Mungu alimfanikisha kwenye Biblia ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa amefanikiwa, lakini alikuwa amefanikiwa si kwa njia nyingine, alikuwa amefanikiwa kwa sababu alikuwa anamjua Mungu na mali zake zililindwa na Mungu. Shetani hakuwa na nafasi ya kugusa chochote ambacho alikuwa nacho Ayubu, kwa sababu Ayubu utajiri wake hakuutoa mahali pengine popote, aliutoa kwa Mungu. Kwa Mungu aliulinda utajiri wake na kuuhifadhi. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawafahamu. Ni mapenzi ya Mungu watu wake wafanikiwe. Ni furaha ya Mungu, nazungumzia mafanikio ya fedha. Ni furaha ya Mungu watu wake wawe na mali. Ni mapenzi makamilifu watu wake wamiliki fedha. Kwa sababu kabisa Mungu anajua watu wakiwa hawana fedha hawawezi kumwabudu katika ukamilifu. Anajua kabisa watu wakiwa hawana fedha hawawezi kutembea naye katika ukamilifu. Ndio maana watu wote waliomjuaga Bwana, waliomfahamu Mungu, aliwafanikisha kwa fedha. Ni falme mbili peke yake ambazo zinamiliki fedha, ambazo zina uwezo wa kutoa fedha kwa watu, ambazo zina uwezo wa kuwabariki watu ambao ni jumuiya au ni memba wa ufalme huo. Napozungumzia ufalme wa Mungu, ni ufalme uliojikamilisha, ambao una mali na kila kitu, ambao uko tayari kuwafanikisha memba wa ufalme huo au watu wanaotaka kutembea na Mungu. Lakini kuna ufalme mwingine unaitwa ufalme wa giza, nao uko tayari kuwafanikisha watu wa ufalme wao. Lakini vita ya shetani na watu wa Mungu siku zote, shetani anapigana na watu wa Mungu wakose fedha, kwa sababu anapojua watu wa Mungu watakapokosa fedha au watu wa Mungu watakaposhindwa kumiliki chochote, hawawezi kumwabudu Mungu wao. Lakini namba mbili, kitu kikubwa, watu watakapokosa fedha hawatakuwa na uhakika wa Mungu wao, watakuwa na wasiwasi kama kuna Mungu ndio. Kwa sababu je, ni Mungu gani ambaye anasema ni baba kwetu, lakini anaweza kaangalia mimi nikilala na njaa? Je, ni Mungu gani ambaye ni baba kwangu anaweza karuhusu mtoto wangu akakosa ada akakaa nyumbani? Je, ni Mungu gani ambaye ni baba kwangu anaweza karuhusu biashara zangu kufilisika? Utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, ya kukitazama kwa Mungu anioni. Ndicho ambacho shetani anatamani akione kwenye maisha ya Wakristo. Ukisoma Ayubu hiyo 1 mstari wa 11, shetani anamwambia Mungu, anamwambia gusa vitu vya Ayubu, uone kama Ayubu hatakuacha, uone kama Ayubu hatakulalamikia, uone kama Ayubu hatakutukana. Shetani anajua kabisa watu wanapokuwa ni maskini, watu wanapokosa fedha, watu wanapokosa mahitaji ya muhimu, hata kama wanampenda Mungu kiasi gani, moja kwa moja wataanza kumtukana Mungu, moja kwa moja watakuwa na doubt kwa habari ya nguvu za Mungu. Ndio maana shetani yeye mara zote anapigana kuwafanikisha watu wake, ili watu wake waonekane kuwa bora, ili wewe ukienda kanisani wakucheke, wakwambie kwa nini usiende ukafanye kazi. Watu ukienda kufanya vitu vya kimungu wanakuona kama unapoteza muda, kwa sababu wanaamini kabisa hakuna mafanikio kanisani, wanaamini kabisa hakuna mafanikio kwa Mungu, wanaamini kabisa hakuna chochote ambacho unaweza kukipata kwa Mungu. Lakini kwenye ufalme mwingine unaweza ukapata kitu ambacho sio kweli. Hagai 2:8, Biblia inaniambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa unaona kabisa vitu vyote vya dunia ni miliki ya Bwana, na wewe ni mtoto wa Mungu, na wewe ni sehemu ya Mungu. Je, Mungu anashindwa kuchukua pati ndogo ya utajiri wake akakupa wewe? Je, ni Mungu katili kiasi gani? Akasema kama wana wa dunia wanajua kuwapa wanao vipawa vilivyo vyema, kama watu wa dunia wanajua kuwasaidia watoto wao, je, si zaidi yangu mimi? Unawezaje ukaniomba mkate na nikakupa jiwe? Unawezaje ukaniomba samaki na nikakupa nyoka? Mungu anajaribu kukutazamisha kwamba yeye yuko tayari siku zote kukufanikisha, lakini tu tunakuwa bado hatujaelewa Bwana anataka nini. Shakatakarababori.
Biblia, watu wengi ambao ni Wakristo wameambatanisha umaskini na utakatifu. Au wakimzungumzia mtu anaitwa Lazaro, wakizungumzia habari za Lazaro, alikuwa ni maskini, alitembea na Bwana. Sitaki kusikia kwa habari ya Lazaro, nitake kusikia habari za Ayubu ambaye alikuwa ni tajiri na anampenda Mungu. Sitaki kusikia habari za Lazaro, nataka nisikie habari za Ibrahim ambaye alimpenda Mungu akawa ni tajiri na akatembea na Mungu. Sitaki kusikia habari za Lazaro, nataka nisikie habari za Daudi, mtu ambaye alimpenda Bwana na Bwana akamfanikisha kwenye kazi zake. Sitaki kusikia habari za Lazaro aliyekufa ni maskini, aliyekufa hana kitu. Nataka nisikie habari za Selemani ambaye alimjua Bwana na Bwana akamtokea kwenye ndoto akamwambia habari ya vitu vya kufanya na akamfanikisha. Sitaki kusikia habari za Lazaro, nataka nisikie habari za watu ambao waliweza kutembea na Bwana na Bwana akawafanikisha. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18, anasema Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sijaelewa. Na tuko kwenye kizazi ambacho vijana wetu wanatamani kuona mafanikio. Watu wetu wengi wanatamani kuona mafanikio na hawayaoni yale mafanikio kanisani. Wanayaona yale mafanikio Freemason, wanayaona yale mafanikio Illuminati, wanayaona mafanikio duniani, wanayaona yale mafanikio kwenye kudanga, wanaona yale mafanikio kwenye wizi, wanaona mafanikio kwenye kuharibu baadhi ya vitu, wanaona yale mafanikio kwenye kuiba, kwa sababu hawana imani na Mungu ambaye wanamuita. Hawana tumaini na kanisa kama linaweza likawavusha. Makatokora babantaligada lekuria masto kalanosie. Kwa watu wanakuwa wako tayari kuwatoa watoto zao kama sadaka wapate fedha. Watu wanakuwa wako tayari kutoa vizazi vyao wapate fedha, kwa sababu hakuna tumaini lingine. Alijaribu kwa nguvu zake akashindwa, lakini Mungu akwambia na mimi ninakupa fedha. Hapana, anasema mimi ninakupa nguvu ya kupata huo utajiri, kwa sababu huo utajiri unalindwa na nguvu, kwa sababu hauwezi ukawa neutral ukawa na utajiri, hauwezi ukawa neutral ukatembea na nguvu ya Mungu ya kukufanikisha, kwa sababu hata kwa shetani ili uweze kumiliki mali unahitaji nguvu. Nitakwambia kwa nini matajiri wengi wanapoondoka duniani ambako Mungu anawachukua fedha zote walizokuwa nazo, urithi wakiwaachia watoto, wanashangaa zile fedha zinaharibika. Sio kwa sababu watoto hawajui kuziendeleza zile mali, sio kwa sababu watoto hawajui kuzitumikia zile mali, watoto hawajui nguvu iliyotumika kuzikuza hizo mali, nguvu iliyotumika kuzilinda hizo mali. Unaweza ukaona hela nyingi sasa hivi, fedha nyingi tu ukapewa, lakini kama hakuna nguvu nyuma yake, kama hakuna nguvu ya kukusaidia, ile fedha inaweza ikapukutika na ikaondoka na kwenye maisha yako. Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri.